Day 2 News.
We enlighten the dark side.
Jimbo la Siha pia nako moto ni mkali. Kuna bwana anaitwa Aggrey Mwanri, mkuu wa mkoa wa zamani wa Tabora, anapambana pamoja na naibu waziri wa afya, huyu si mwingine bali ni Dr. Godwin Mollel, pamoja na wagombea wengine, lakini hao ndio wanaonekana kuwa maarufu zaidi. Sasa inadhaniwa, inasemekana, ama huenda tetesi zinasema kwamba Dr. Godwin Mollel licha kuwa waziri amewekwa nje ama jina lake limekatwa na kamati za awali za wilaya pamoja na mkoa. Bana, waziri huyu Mheshimiwa Rais ambaye ni mwenyekiti wa CCM amekuwa na imani naye, amemweka katika baraza la mawaziri, amekuwa naibu waziri wa afya tena kwa muda mrefu, hajawahi kutoka pale. Alafu kamati ya wilaya na mkoa anasema huyu hapana, kwa tetesi ambazo zipo kwamba hastahili. Hii ipoje?
Ya, nadhani ni taarifa ambazo pia zimeshtua watu wengi. Unajua mtu akiwa mbunge akikatwa kule, asipopendekezwa na kamati ya siasa ya wilaya na mkoa, inaleta mshtuko kwamba mtu huyu alikuwa anaaminika mpaka na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kwenye baraza lake la mawaziri, kwenye wabunge 390 waliopo, watu 50 pekee ndio wapo kwenye baraza la mawaziri. Sasa alimwamini huyu mtu kuwa sehemu ya baraza kwenye kipindi cha miaka yote mitano. Kwa hiyo ukija kusikia hajapendekezwa na ngazi ya wilaya au mkoa inaleta mshtuko. Lakini niseme kwamba wanayo mamlaka hayo kwenye wagombea waliojitokeza. Nimeona kina Peter Goshen, nimeona ndugu yangu Kennedy Daima Mmari ni miongoni mwa wagombea ambao wako pale. Nimeona Aggrey Mwanri, nimeona wagombea wengi wanawake pia wamejitokeza pale. Wanayo mamlaka ya kutathmini na kuangalia ni nani zaidi kwa nyakati hizo wao wanaona inafaa. Haya ni mapendekezo. Mapendekezo yakishatoka huko juu wataenda kutathmini. Lakini niseme kwamba katika mazingira kama haya, tafsiri unayoipata tu ni kwamba Dr. Godwin Mollel kuna namna kazi yake ya ubunge, sio kazi ya unaibu waziri, kazi yake ya ubunge ilikuwa haiwaridhishi viongozi wa chama. Kutokana na kutokuridhika na kazi hiyo ya Dr. Godwin Mollel, ndio maana wenyewe hawajampendekeza. Sasa itategemea walikuwa waridhishwi na nini, nini kilikuwa kinawakera, na katika kuwakera walichukua hatua zipi, au walimsubiri sasa hapa mwishoni ndo tutakuja kushughulika naye baadaye, upanga utarudi kwetu. Kwa kwenye mazingira haya, viongozi wa juu, kamati kuu pamoja na secretariat wenyewe wataangalia mazingira ya siasa za hapo Siha na kisha kufanya uamuzi.
Watu wengi wanamtazama Dr. Aggrey Mwanri ambaye pia alikuwa mpinzani mkubwa sana wa Dr. Mollel kwenye kura za maoni za mwisho za mwaka 2020 kama mpinzani ambaye ana nafasi zaidi kama si Dr. Mollel. Inawezekana ukawa ni wakati mzuri sana kwa Aggrey Mwanri kurudi tena bungeni mara baada ya kukosekana huko kwa takriban miaka 10.
Aggrey Mwanri pamoja na Godwin Mollel ni mahasimu wa jadi. Miaka takriban 15 iliyopita wamekuwa wakipambana kwa miaka 15 sasa. Kutoka mwaka 2015 walipambana walipambana wakati Godwin Mollel anashinda ubunge kwa mara ya kwanza. Dr. Godwin Mollel alishinda ubunge kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema, akimwangusha Aggrey Mwanri aliyokuwa mbunge wa jimbo hilo kwa takriban miaka 10. Na Godwin Mollel alikuwa mwenyekiti wa vijana wa CCM wilaya ya Siha. Aliondoka pale kwenda Chadema kwa sababu kila akipambana na Aggrey Mwanri ndani ya chama alikuwa anaona Aggrey Mwanri anamdhibiti ndani ya chama. Kwa akalazimika kutafuta jukwaa lingine ambalo ni kukimbilia Chadema, ndipo akaja kumwangusha Aggrey Mwanri. Utaona hiyo struggle kwamba ni vita ya zamani ya miaka mingi sana.
Watu
2020 Aggrey Mwanri, kwa sababu hapo katikati 2017 2017 18 aliondoka Chadema, akaunga mkono Juhudi na akajiunga na Chama cha Mapinduzi.
Karudi CCM.
Akachaguliwa tena kuwa mbunge kupitia CCM. Wakapambana kwenye kura za maoni na Aggrey Mwanri alishindwa na Godwin Mollel kwa kura moja. Tofauti ilikuwa ni kura moja. Vikao vya juu chini ya mwenyekiti Dr. John Pombe Magufuli vikarejesha jina la Godwin Mollel kuwa mgombea wa CCM na Aggrey Mwanri akakaa pembeni. Amerudi tena ulingoni. Kwa hiyo niseme hawa ni mahasimu wa jadi wakubwa wawili kwa miaka takriban 15 sasa hivi, na kinachoendelea sasa hivi ni sehemu ya huo mvutano. Sasa vikao vya juu vitaonaje, vitaamuaje? Lakini hawa wote wameshaongoza jimbo la Siha kwa miaka 10 10 kila mmoja. Kwa maana kwamba Godwin Mollel ameongoza 2015 mpaka 25, Aggrey Mwanri ameongoza 2005 mpaka 2015.
Hii ni Day 2 News.
We enlighten the dark side. The dark side.